Kaunti ya Uasin Gishu imesitisha kwa muda usiojulikana wakfu ambao umekuwa ukiwasaidia wanafunzi kutoka kaunti hiyo kusoma katika mataifa ya kigeni hasa Finland. Gavana Jonathan Bii ametangaza kwamba serikali yake haitasimamia tena mpango huo baada ya kuibuka kwamba wazazi pamoja na wanafunzi wamelaghaiwa mamilioni ya pesa.
Na kuna wale tayari washaanza, kuna wale wanatakiwa kwenda, hiyo inaendelea, lakini ingine yote ya ambayo tunaenda kuanzilisha saa hizi zisimamishwe mpaka tumalishe maneno haya.
Wanafunzi walijipata njia panda katika vyuo baada ya kubainika kwamba serikali ya kaunti chini ya utawala uliopita haikutimiza ahadi ya kulipa sehemu ya karo na hivyo wanakabiliwa na tishio la kufurushwa Finland.
Tumesema EACC waendelee na mambo ya forensic audit, uchunguzi kwa ile account ya KCB, na baada ya siku 30 wao watuambie ni nini wamepata, na kama kuna mtu awaye yote ambaye atapatikana kwamba alifanya makosa atakutana na sheria.
Bii anasema hadi kufikia sasa hamna mwanafunzi aliyerejeshwa nyumbani na tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi kubaini waliohusika na ulaghai huo. Katika ripoti yake, bunge la kaunti ya Uasin Gishu lilipendekeza maafisa watatu kuchunguzwa katika sakata hiyo na kubaini kwamba kaunti iliyokuwa ikitumika ni ya kibinafsi na wala sio serikali ya kaunti kama ilivyodhaniwa. Angalau kila mwanafunzi alikuwa ametoa shilingi milioni 1.1 kabla ya kusafiri. Sasa idara ya upelelezi inasubiriwa kukamilisha uchunguzi na kuwafungulia mashtaka waliohusika. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.